Soldier Dan akasema, "Morning watu wangu wa nguvu."
Mhm.
Ni jana. Good morning.
Mm.
Barazani, basi mimi ninataka nifanye 20th wedding anniversary bila ya mke wangu kwa sababu tuliachana naye miaka 17 iliyopita. Anaishi peke yake na mimi ninaishi na mke mdogo nilimwoa baadaye. Kanisani naambiwa si vyema, nisaidieni. Aliachana na mke wake 17 years ago, lakini ingekuwa imefika 20 years now. So anataka kufanya anniversary kanisani.
Na nani? Ya nani? Peke yake anniversary peke yake.
Ule
Sasa unataka kufanya anniversary ya nini? Huyu mke alienda, wewe umeoa mwingine, unataka kwenda kanisani kufanya anniversary na nini? Na bench?
Do you know maana ya anniversary? Do you know maana ya anniversary? Unaelewa maana ya anniversary? Labda kidogo haelewi maana ya anniversary. Labda anafikiria anniversary ni kwa sababu uliwahi kuoana na mtu, kwa hiyo unasherehekea. Ama haujawahi ku move on. 17 years haujawahi ku move on, bado unamkumbuka mke wako. Bado unamfikiria.
Ama alimwacha kama bado anampenda.
Because that's what I'm saying.
Unajua kuna watu they are still in denial.
Hajawahi, that's exactly what I'm saying. Inaonekana huyu msee hajawahi ku move on. Na kama haujawahi ku move on, utakuwa unamkosea sana mke wako wa sasa heshima.
Anamkosea heshima aje?
Umekaa na mtu for 17 years, ilhali siku zote akili yako umkumbuka yule ambaye mliachana naye.
Au ule mke wa sasa.
Ah, ni vibaya sana. Again, do you know utamhurt sana mke wako ukimwambia unataka kufanya anniversary ya 20 years, ndoa ambayo haikuwa riski, ndoa ambayo iliharibika, ndoa ambayo iliharibika, unataka kujikumbusha kuhusu hiyo ndoa, mtu mliachana miaka 17 zimepita, ati unataka kufanya anniversary.
Miaka ngapi? Ule ana
Hapana, si vizuri. Utakuwa unamkosea mke wako heshima sana, utamkwaza na kumuumiza sana, na inaonyesha kwamba hauja move on. Please move.